Leo hii tumezindua programu yetu ya kuandaa viongozi wa benki yetu kwa awamu ya pili. Huu ni utaratibu ambao tumekuwa nao ambao ni endelevu. Awamu ya kwanza imemalizika ambako vijana wengi wameshaingia kwenye sehemu za ajira na wanashikilia idara mbalimbali. Lakini benki yetu kama mnafahamu kwamba benki ya CRDB ni benki yenye malengo mapana ya kukua. Na unapokuwa na malengo hayo lazima uandae viongozi wa leo na wa kesho. Sasa moja ya programu ambayo tunaifanya Graduate Trainee ni kutafuta vijana kutoka kwenye vyuo mbalimbali nchini na nje ya nchi na kwenye nchi ambazo tunafanyia kazi kama Burundi, DRC Congo na sehemu zingine kama Dubai, ambao tutatoa nafasi vijana kwa ajili ya kuajiri kwenye mpango maalum wa miaka 3 wa kuandaa kwa viongozi bora wa benki yetu. Sasa kama mlivyosikia leo hii tumezindua, lakini zoezi ambalo limekuwa imechukua muda mrefu katika kuchambua vijana mbalimbali. Maombi yalikuwa ni wanafunzi wengi sana, zaidi ya 4800 na kuendelea. Sasa waliopita mpaka sasa ni 26 ambao wanaanza program rasmi. Na naposema 26 ni katika kuangalia nchi ya Tanzania, Burundi na DRC Congo. Kwa Tanzania ni vijana 18 na nchini Burundi tumepata vijana 4 na Congo vijana 4. Lakini jambo zuri zaidi, asilimia 65 ya vijana hawa ni akina dada. Na lengo letu kama benki yetu ni moja inayozingatia masuala ya gender. Lakini kikubwa zaidi, hawa vijana tunawaandaa kuwa benka wazuri wa benki yetu, wa sekta na taifa kwa ujumla katika nchi wanazofanya kazi. Watapitia katika programu mbalimbali za kufanya kazi kwa vitendo, mafunzo, kuwapa ujuzi, lakini kuwafundisha umuhimu wa kuwa benka mzuri mwenye kumhudumia mteja, lakini anayekwenda na misingi imara ya benki yetu ya CRDB. Tunatarajia vijana hawa wapitishwe katika programu zote, na mnafahamu benki yetu ni benki inayozingatia mtazamio ujao, teknolojia zaidi. Kwa hiyo ni katika kuleta masuala mazima ya kidijitali zaidi. Kwa hiyo leo hii nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza timu nzima ya benki yetu, maana ilikuwa ni zoezi shindanishi, zoezi gumu. Na uzuri ni kwamba wote walioomba nafasi hii wana sifa, kwa maana ni wahitimu wa vyuo vikuu mbalimbali Tanzania, Burundi, DRC Congo, Middle East mpaka Europe. Lakini kupatikana nafasi zilizopatikana hazikuwa nyingi kiasi hizo, ilikuwa nafasi 26. Kwa hiyo imekuwa na ushindani mkubwa sana. Tofauti kubwa ya waliopata na ambao hawajapata sio kwamba hawana uwezo, ila vigezo vya kuangalia vimetofautiana. Pamoja na vigezo vya shule, kuna vigezo vya weledi, utayari na ushindani na ubunifu. Na yote haya yamefanyika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwaomba vijana wote ambao wamepata nafasi hii kuwakaribisha ndani ya familia ya benki ya CRDB. Kwangu hawa ndio wakurugenzi watendaji wa benki yetu au benki na taasisi zake baadaye kwa siku za usoni. Na ni imani na misingi ya benki ya CRDB. Tunapokuwa tunaandaa viongozi wa kesho, lazima wapate mafunzo sahihi ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini vile tunaunganisha na wadau wetu, mapatena wetu mbalimbali walioko nchini na nje ya nchi. Na kama mnafahamu benki ya CRDB tuna global partners wengi. Kwa hiyo timu hii ambayo imechaguliwa itapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo, kujifunza kwa kwenda kuangalia mazingira tofauti ya benki zingine zilizofanikiwa, taasisi tofauti na benki. Kikubwa zaidi ni kumhudumia mteja kwa kuangalia mahitaji ya mteja, sio kwa kuangalia mahitaji yetu. Na falsafa yetu ni benki inayosikiliza. Sasa huwezi kuwa msikivu ukawa sio mbunifu, maana mahitaji yanatofautiana. Lazima ubuni huduma za mteja kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa kwamba benki yetu mnavyoona inafanikiwa, mafanikio haji bila kuwa na watendaji. Weledi wa wafanyakazi wetu unaotufanya tuwe imara zaidi. Na kwa taarifa yenu, benki yetu 70% ni vijana, na hata waleo mliona ndio vijana. Na sisi tunajiita benki ambayo inahudumia zaidi ya benki. Yaani benki ni huduma moja wapo natoa, lakini inatoa huduma zaidi hapo. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba kazi yetu ni kuleta mabadiliko iliyo chanya, hasa kujenga uchumi wa nchi yetu na nchi tunazohudumia. Kwa hiyo ni faraja kubwa. Na nyinyi waandishi wa habari sote nawaomba sana. Kawaida ya jambo hili, Na inabidi ijulikane kwa wadau. Na nimetoa rai kwa vijana. Kuna vijana ambao wameomba nafasi hii hawakupata, karibu 4,000 na kitu. Sio mwisho, benki yetu inaajiri bado. Tunafungua matawi, tunafungua benki zingine nchi zingine. Wana uwezo wa kuajiriwa katika programu zingine za ajira ya benki yetu. Lakini mnafahamu pamoja kwa benki tuna foundations ambayo inaangalia vijana, sio ajira tu, hata rasilimali zao, kwa maana ya kuwa na entrepreneurship mindset. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba wengi wataendelea kutumia benki yetu, na tumie fursa kuwakaribisha wale ambao wako shule waone kwamba programu hii ni muhimu na ni endelevu, ni ya kuendelea siku zote. Kila baada ya vipindi vya miaka miwili mpaka mitatu tunaandaa grupu lingine kwa ajili ya kuja kuongoza benki yetu.